Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Tutakuwa tunazama katika kuangalia ile tamthilia Bembea ya Maisha, na ni matumaini yetu kwamba utatazama video hii hadi mwisho. Tunaangalia sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Utapata kwamba onyesho hili linatukia nyumbani kwa Sara. Sara ameketi kwenye kochi baada ya kumeza vidonge vya dawa kwa sababu ya maradhi yanayomsumbua. Kwa hivyo huyu mhusika Sara kuna ugonjwa ambao unamsumbua. Alafu utapata mumewe amefika pale ambaye anaonekana ni mchovu sana, ambaye anaitwa Yona. Na onyesho hili linapoanza tunaona namna Yona anavyonuna. Ananuna kwamba katika ile nyumba kwamba hajaandaliwa chakula na mkewe, na unaona huyu mkewe Sara ni mgonjwa. Yona hababaishwi na hali ya Sara ya ugonjwa. Haja yake ni kupata chakula. Na kwa hivyo katika onyesho hili tunapata kwamba mgogoro unaibuka, kwamba ile jukumu la kupika katika nyumba ama katika ndoa, nani anafaa kupika? Je, bibi akiwa mgonjwa anafaa kupika ama hafai kupika, anafaa kusaidiwa? Alafu tunapata kwamba Sara anamweleza namna mwili wake ulivyo. Hapo mazungumzo kuhusu mwana wao Neema yanaanza. Yona anatoa wazo lake kuwa Sara amuite bintiye aje ampeleke hospitali. Na kwa hivyo tunapata huyu Yona anakwepa majukumu yake. Bibi yake akiwa mgonjwa, kama kawaida tukitarajia huyu Yona ampeleke hospitalini. Kwa hivyo kuna mbinu ya kinaya hapa. Tunapata kinyume cha matarajio yetu. Yona anafanya kinyume na vile ambavyo tungetarajia mimi na wewe msomaji. Masuala makuu katika sehemu hii ni kwamba onyesho hili linaanzisha mjadala kuhusiana na majukumu ya watoto kwa wazazi wao. Je, ni watoto wanafaa kuwatunza wazazi wao? Je, ni watoto wa kike ama ni wa kiume? Kwa hivyo inabainika kuwa katika jamii nyingi watoto wa kiume ndio wanaotarajiwa kuwatunza wazazi wanapozeeka. Alafu inachukuliwa kuwa watoto wa kike wakiolewa wanapaswa kufanya maendeleo kule ambapo wameolewa. Na wale wa kiume wanafaa kutunza wale wazazi watakapozeeka. Kwa hivyo jukumu la mtoto wa kiume lilifaa kuchunga ama kutunza wazazi wakizeeka. Ingawa Neema ni mtoto wa kike, anaonekana kuyamudu majukumu yake kama ambavyo mtoto wa kiume angaliweza kuyamudu. Na kwa hivyo utapata kwamba msemo wa kutoa ni moyo usambe ni utajiri unadhihirishwa na matendo ya Neema. Na utapata kwamba mazungumzo baina ya Yona na Sara yanadhihirisha kuwa hata ajira za kiwango za chini kama zile za kufanya kazi shambani na nyumbani pia huwa na changamoto zake. Na utapata kwamba baadhi ya waajiriwa waibia waajiri wao, huku wengine wakidhihirisha hali za uvivu na kushindwa kutekeleza wajibu wao kama inavyotarajiwa. Na tunaenda mapumziko, tunarudi sasa hivi. Watazamaji wetu, karibuni katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kwa hivyo tunaona kwamba mazungumzo yale yanaonyesha jinsi ambavyo ajira za chini hufanyika na pia zina changamoto zake, na jinsi ambavyo waajiriwa waibia waajiri wao, huku wengine wakidhihirisha uvivu. Hivyo hapa kuna maudhui ya kazi, kuna maudhui ya Ukosefu wa maadili na nafasi ya mwanamke katika jamii. Sara anakataa wazo hilo kwa kukiri kuwa bintiye ana familia yake na kwa hivyo anafaa kuishughulikia. Maoni ya Sara yanazua mgogoro baina yake na Yona kuhusiana na mtoto wao Neema. Yona anashikilia kuwa ni jukumu la bintiye kuwajibika ama kuwajibikia matibabu ya mamake. Alafu Sara anashikilia kuwa bintiye ana majukumu ya kwake na tayari amewafanyia mengi, kwa hivyo awache ama awachwe apumzike. Kwa hivyo huyu mzee Yona ni wale wazee ambao husumbua watoto wao sana. Wanataka wafanyie karibu kila jambo. Utapata kwamba huyu mzee amekosa kuwajibika. Bibi yake anafaa mpeleke hospitalini, lakini anasema Neema binti yao ampeleke mama yao hospitalini, na tayari amefanya mengi. Katika hiki kitabu utapata kwamba Neema amewafanyia mengi, lakini sasa Yona atosheki. Kwa hivyo katika sura hii ama katika onyesho hili tumeona kwamba kuna kutowajibika, kuna mgogoro. Mgogoro umeanzishwa kwamba ni nani anafaa kupika. Je, bibi akiwa mgonjwa hata katika ndoa anafaa kupika ama anafaa kusaidiwa na mumewe? Haya ni baadhi ya maswala ambayo tunayaona yanaibuka pale. Mgogoro huu unaanzishwa ama unasawasishwa na onyesho linapoelekea kuisha, kwa sababu Sara na Yona wanakubaliana kuwa wanafaa kumpa binti yao baraka zao. Onyesho linamalizika kwa kuonyeshwa ama kuonyeshwa Yona akirejea swala la chakula. Sara anamweleza asubiri kwa kuwa amempelekea Dina salamu aje awafanyie chochote. Na kwa hivyo katika onyesho hili tumepata pia kuna maudhui ya kazi. Tumepata nafasi ya mwanamke katika jamii. Kumbuka kitambo kulingana na utamaduni labda wa Kiafrika, msichana alifaa akiolewa anaenda kuendeleza kule atakapoolewa. Na wale watoto wa kiume utapata walitarajiwa kufanya pale nyumbani kwao kupata maendeleo. Na utapata kwamba huyu Sara alipata watoto wa kike. Na sasa utapata kama amepata watoto wa kike, ni vipi atapata wa kumrithi? Haya ni baadhi ya mazungumzo ambayo huyu Yona alikuwa anamsumbua huyu bibi yake Sara kwa kuwa hakupata mtoto wa kiume. Kwa hivyo utapata kulikuwa na ule mgogoro kwamba hakumzalia. Watu pia waliwasema. Watu walikuwa wanawasema kwamba kwanza walikaa sana bila kupata mtoto, na alipopata akapata wa kike pekee. Wakasemwa sana. Na hapo ndipo tulisema bembea yao ya maisha ilikuwa inaenda juu, inaenda juu, inaenda chini. Kama ilikuwa chini wakati walioa na wakakosa watoto. Tutaendeleza masomo haya katika video inayofuata. Asante kwa kutazama hadi wakati mwingine.